Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Naitwa Emmanuel Agustino. Sali kanisa la FPCT Shalom Temple, na mchungaji wangu anaitwa Pastor Sixbert Anton Kuzenza, mzee wa fire. Niko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kwenye kambi ambayo inafanyika Tabora. Kwenye kambi kwa kweli tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwenda kupokea maneno ya Mungu. Hapana, sio ya kwanza.
Umehudhuria kambi kama ipi na ipi?
Niliwahi kuhudhuria kambi kwa mfano Morogoro mara mbili, lakini pia mwaka jana mwezi wa 6 tulikuwa na kambi pale Dodoma.
Bora.
Mmoja ya vitu ambavyo vilifundishwa ni pamoja na somo la uongozi. Somo hili lilifundishwa na Askofu Batenzi. Kwa kweli lilikuwa ni somo zuri sana na lilitujenga na liligusa mioyo yetu sana, na ndio maana nikaona nisiache kufika awamu hii, maana najua itakuwa ni maradufu zaidi ya mwaka jana. Kwa mfano kama Harris Kapiga, nimekuwa nikisikiliza sana mahubiri yake Clouds TV, lakini pia ni nafikiri itakuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuonana naye, lakini pia kusikiliza live sasa mafundisho yake. Kwa kweli huyu ndugu yuko vizuri na Mungu anamtumia sana. Kwa kweli ingewezekana vijana wote wakahudhuria, kwa sababu tunapohudhuria kambi kama hizi, kwanza tunawekewa misingi, kwa sababu sisi ni watumishi wa kizazi kijacho, na itakuwa nzuri sana kama unakuwa unahudhuria kambi kwa ajili ya kupata mafundisho mengi na kupata maarifa mengi, kwa sababu hata Biblia inasema apendaye mafundisho anapenda maarifa. Kwa hiyo ni washauri sana vijana wenzangu, jitahidi. Shilingi 10,000 ni ndogo sana kama kiingilio, yaani unapata vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako yote, na ni neema tu ya kipekee kwa awamu hii, kwa sababu ni tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tulilipia 15,000. Sasa mwaka huu tumelipia shilingi 10,000 kama ada ya mwanakambi. Sasa ni ombi langu vijana wenzangu, tuhamasike. Kambi kama hizi huwezi kujua, labda Mungu anakuwa na makusudi kwa ajili ya mtu binafsi. Sasa unaweza ukaacha kuhudhuria kambi kama hizi, kumbe Mungu alikuwa amepanga kitu kizuri kwa ajili yako.
Susan Chemele,
Sasa Nchimele, wewe unatokea wapi?
Masumbwe,
Masumbwe. Kanisa gani la mahali?
Sayuni Temple,
Kanisa la mahali lipi?
Sayuni Temple Tawi,
Tawi la Sayuni Temple. Hapo Sayuni Temple ni kwa mchungaji gani?
Msompola, Robert Msompola.
Msompola. Huyu ambaye ni mhasibu wa jimbo. Pale pale kanisani wewe una huduma gani?
Hamna, kwa kweli sijaanza, ndo napanga nikitoka huku nikaanze kuimba.
Kuimba. Na tunaona leo umekuja hapa, una safari gani wakati hapo wewe sio mkazi wa huko?
Yaani mimi kama mimi nikisikia labda nanilii semina za vijana napenda sana kuenda ili kusikiliza mafundisho ya Mungu.
Ndio.
Kwa kweli yani toka nimekuja Kahama yamenijenga, nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo nikisikia popote pale lazima niende.
Umekuja kama au kutoka huko kama Masumbwe, umesema unatokea Masumbwe.
Yani si ile ya kwanza ya mwezi wa 6 silikuja hapa?
Ile ambayo ilifanyikia hapa.
Ndio ilikuwa ya kwanza.
Na kambi za kitaifa mwaka jana ilifanyikia Dodoma. Mwaka jana kufaulu kwenda?
Amna, sikuenda, sikuwepo.
Haukuwepo. Ulikuwa hujafika Kahama.
Mwaka huu ndo nimeanza sasa kuhudhuria.
Kwani umeokoka hivi karibuni au una muda mrefu kanisani?
Amna, hivi karibuni.
Ndio umeokoka.
Yani mimi kwenda kule kwa kweli, yani ninapenda kuhudhuria kongamano la vijana lolote lile, ninapenda. Alafu kusema kwamba hela, nilienda tu nikachapishiwa fomu nikaanza kutembeza. Unaona? Kwa hiyo hicho kiasi nilichopata hicho hicho nitakibalance ili kitoshe kwenda na kurudi. Lakini kwa vijana wengine kwa kweli, yani kuna mwingine unakuta hana sababu yoyote ila anakuambia haendi, mwingine hana hela na uko na uwezo wa kutafuta hela. Kwa hiyo inakuwa ni kazi.
Huyo
Lakini mimi mtu wa hivyo namshauri, yani niseme labda, yani kuna mwingine sawa, niseme hivyo, unakuta labda naweza kuambia mambo yamembana au hela hana, ila anayo. Kuna mwingine hajisikii tu kuja, ila kwa kweli mimi nawashauri wapende tu kuhudhuria nini makongamano ya vijana, maana ni mazuri, yanatufundisha, yanatujenga. Yaani mimi toka nimeokoka matatizo niliyopitia, kwa hiyo ndio maana najitahidi kuwa karibu na Mungu, maana hata hili tatizo lenyewe nililonalo, ninaamini tu ipo siku Mungu atanisaidia, nitakuwa mzima, nitatembea tu kama wengine.
Wewe kwenye kongamano la mwezi wa sita ni ulibarikiwa na nini zaidi? Ni mafundisho au kuna Mungu ambacho chochote alikutendea?
Yaani mafundisho, na kwa kweli Mungu alinitendea vitu vingi na nilimuona kabisa Roho Mtakatifu katika maisha yangu.
Kama nini alikutendea Mungu?
Yaani kwa kweli ni vingi sana, maana nilikuwa naumwa sana sana, nimehangaika mwaka mzima. Kwa hiyo nilikuwa yani sijui nilirushiwa mapepo, kwa hiyo yamenisumbua kwa mwaka mzima. Unaona? Kwa hiyo yani nilivyopona nikawa vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Nilikuwa siwezi kunena kwa lugha, lakini namshukuru Mungu alinisaidia nikaweza.
Kwenye hiyo kambi au
Kwenye kambi ya mwezi wa 6.
mwezi wa sita, somo gani wakati huo ulikuwa unafundishwa
Somo la Roho Mtakatifu na masomo alifundisha David Nkone.
ambalo alifundisha nani? Somo la Roho Mtakatifu.
Alafu na uchumba na ndoa alifundisha David Nkone.
Umesema ulikuwa unaumwa mapepo, yalikuwa nakupa shida gani pengine?
Yaani yenyewe alikuwa anaamka muda wote, naweza labda mtu akanikasirisha na nikatamani hata yani mtu akiwa karibu yangu hata nimchome kisu, au muda mwingine nikakuta ninajigaragaza chini naanza kutembea kama nyoka, nikitoka mahali nakuta nina vidonda. Yaani kwa kweli nimeteseka sana
Kwa hiyo ukafunguliwa kwenye hiyo kambi ya mwezi wa sita ambayo ilifanyikia
hapa Kahama.
hapa Kahama Shalom. Na hiyo shida pengine ilikutesa kwa muda gani?
Kwa mwaka mzima, maana toka nilipokuwa form 4 ilinitokea wiki za mwishoni mwezi wa 10, wiki mbili nikatembelea hospitali, nikatoka nikaingia kwenye mtihani, nikafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo toka nimemaliza bado hiyo hali iliendelea kunisumbua.
I say. Na hiyo sasa hivi
Sasa hivi niko vizuri kabisa
na hiyo shida pengine jiongeza yani.
kabisa, maana hata sikuwaza kwamba nikifika nitaishije au nitapata nani wa kunisaidia, lakini kwa kweli hapo Mungu alionekana, maana hapo hapo tu kwenye kambi nilipata mtu wa kunisaidia, na mpaka leo kupitia hiyo kambi huyo mtu yuko karibu sana na mimi.
Sawa. Huyo mtu alikuwa ni miongoni mwa vijana
Ni miongoni mwa vijana tunasali naye huko Masumbwe.
au
Tumekuja kama matawi mawili hivi.
kama matawi mawili.
Edina Juma.
Edina?
Juma, Parish ya Galilaya Majengo
Edina Parish
ya Galilaya. Kwa hapa nimekuja twende kwenye kambi la vijana Tabora.
Tabora. Ndio mmekusanyikia hapa Shalom. Kwa nini mmekusanyikia hapa Shalom na msingeweza kuondokea huko kwenye parish nyingine? Maana nyinyi mnatoka kwenye parish nyingine na hapa ni parish nyingine. Kwa nini mmekusanyikia hapa?
Tumekutanikia hapa ili tuje tukutane jimbo la Shinyanga Magharibi. Tukifika hapa wote kwa pamoja ndo tunapanda gari tunaondoka wote kwa pamoja.
Kwa hiyo mmefika hapa kwa sababu mnataka kuondoka kwa pamoja kutumia gari moja au ndivyo mlivyopanga?
Mimi ndo ninavyojua hivyo.
Hivyo unavyojua. Kwenye kanisani kwenu hapo wewe ni nani? Kiongozi au ni kijana tu mtu?
Hamna, mimi sio kiongozi, ni kijana tu.
Ni kijana. Kwenye parish yenu umekuja kama watu wangapi pengine?
Tupo wanne.
Mfano.
Eh.
Parish nzima.
Eh.
Parish yenu ni matawi mangapi?
Mimi najua matatu.
Matawi matatu. Na Galilaya ikiwemo, si ndio?
Na gari ikiwemo yanakuwa manne.
Parish tatu jamani, watu wanne. Unafikiri kwa nini vijana mmekuja wachache? Pengine ni sababu unafikiri nini?
Na labda kwa kuwa wengine ni wanafunzi, labda wengine fedha za kulipia kuja huku ndio imekuwa tatizo.
Wanafunzi kwani safari hii sasa hivi bado watu wanasoma kweli au
Si wako likizo, lakini si wanajiandaa hii wiki hii ndio ya kwenda kujiandaa kwenda na shule.
kuja? Kwa hiyo tutarajie wengine pengine wataongezeka kwa hizo siku ambazo kuanzia kesho pengine watawakuta huko wengine au
Labda wanaweza akaja, ila sina uhakika.
Majina yangu naitwa Meshaki Mihayo almaarufu kama Kanduli. Ni makamu mwenyekiti wa idara ya vijana hapa kanisani kwetu FPCT Shalom Temple. Niko hapa asubuhi ya leo, tupo kwenye maandalizi ya safari ya kwenda kwenye kambi la vijana la kitaifa linalofanyika kuanzia kesho tarehe 18 hadi 21 pale Tabora mjini Huima Training Center. Tutakuwa hapo kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu. Kwa wakati tulionao tumehamasisha na nimejaribu kuhamasisha kwa makadirio ya haraka, mpaka sasa hivi nina vijana 10 ambao naambatana nao tukiwa pamoja na mlezi wetu wa idara hapa kanisani kwetu, tutakuwa naye kwenye msafara. Kwa hiyo nataraji kwa idadi hiyo watu ndio waliohamasika kuhudhuria kwenye hili kambi, wametambua umuhimu wa kwenda kujifunza. Japo wengine unazungumza nao wanakutia moyo, lakini ni changamoto tu ya maisha, wengine imewasababisha wasio na utayari sana wa kwenda Tabora. Lakini kwa hawa wachache ambao wamehamasika, tumefurahi kuambatana na idadi hii. Kwa takwimu ya vijana wa hapa Shalom Temple wanakadiriwa kufika 350. Kwa swali lako la kuuliza kwa habari ya kambi lililopita mwaka jana pale Dodoma, watu walihamasika mwanzo kwa sababu ilikuwa imekusudiwa Tabora, lakini makao makuu ya kanisa letu wakabadilisha wakapeleka Dodoma. Watu kidogo ile mioyo ya kwenda kwenye kambi ilishuka, wakailisha wengi, lakini waliitikia vijana kama wanne ndio waliamua kwenda kulingana na gharama na umbali. Nauli wengi wakaona nauli ni nyingi, afu mchango ulikuwa 15,000. Nafikiri hiyo ndio sababu ya watu kuwafanya wasihamasike sana mwaka jana. Lakini mwaka huu angalau watu wameitikia kidogo, wamevuka lengo ambao watu walienda mwaka jana Dodoma. Angalau mwaka huu wameongezekapo kidogo. Uhamasishaji wala sio hafifu, wala gharama sio kubwa. Lakini katika masuala ya kujifunza neno la Mungu, vijana wengi wanakuwa wanakosa mwitikio wa haraka kwa sababu wanaangalia maisha yao zaidi. Vijana wengi wanasema wamebanwa na majukumu, wana kazi za kufanya, wanakosa ule utayari wa kwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Ndio maana kwa mwaka huu japo Tabora ni karibu na gharama ni ndogo, lakini watu wanasema wana majukumu ya kufanya, kazi zao zimewabana, majukumu ya maisha yanawahitaji na nini. Ndio changamoto ambayo watu wamekuwa wakieleza katika uhamasishaji wetu. Neno langu ambalo nalisema kwa vijana, maisha yapo, kazi zipo, lakini neno la Mungu ni la muhimu sana kupita mambo yote ambayo mwanadamu anatakiwa kuyatenda hapa duniani. Utafanya kazi nyingi, lakini ukikosa neno la Mungu unakuwa unafanya kazi zako bure. Ukikosa neno la Mungu hata kwenye biashara zako, biashara inakuwa haina mvuto wa kimungu ndani yake. Lakini ukipenda mafundisho, unataka maarifa mengi. Kwa mfano katika hili kambi tunaenda, tunao walimu wa kila aina. Wanafundisha uongozi, wanafundisha Roho Mtakatifu, wanafundisha ujasiriamali, kuna somo la ujasiriamali kule. Sasa katika haya mazingira ya kujifunza, wewe mfanyabiashara leo Ukienda kujifunza ujasiriamali, ukiunganisha na neno la Mungu ndani yake na Roho Mtakatifu ndani yake na uongozi ndani yake, maana hata katika biashara kuna uongozi. Unapojifunza vitu kama hivi, unaongeza experience kubwa sana katika kuyatimiza majukumu ambayo umejiwekea, aidha kwa mwaka huu au kwa miaka ijao, maana tuna malengo mengi, kuna malengo ya muda mfupi, ya muda mrefu. Sasa unapokuwa unajifunza vitu kama hivi, unaongeza uwezo na uzoefu katika kuyatimiza majukumu yako wewe mwenyewe. Sasa mimi niwape rai vijana wenzangu, wanapopata fursa kama hizi za kwenda kwenye mafundisho, semina kama hizi. Kuna semina zingine zinaendeshwa, watu wanalipa zaidi ya 100,000 kwenda kujifunza ujasiriamali, lakini leo hii vijana wanashindwa kulipia 10,000 kwenda kujifunza ujasiriamali, huku na neno la Mungu likifundishwa mahali pale. Mimi niwape rai vijana wenzangu hapa Shalom na wengine ambao wananisikia walioko nje ya Kahama, Shinyanga na mikoa mingine na hata nje ya nchi. Mimi niwaambie tu kwamba inapotokea fursa ya kwenda kwenye semina za neno la Mungu, naomba vijana tuione kwamba ni fursa ya pekee ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi kwa haraka sana, maana inatokea mara moja kwa mwaka. Ikitokea awamu nyingine, ni waombe vijana wajitokeze kwa wingi, maana vitu tunavyoenda kuvipokea kule si vya kitoto na wala sio vya kuchezea. Ni vitu vyenye nguvu ambavyo vinatujenga vijana, vinatuimarisha kimwili, kiroho na ujasiri tunakuwa nao pia hata wa kutumika. Maana tunakutana na wazee wetu kule, wanatufundisha uongozi, wanatufundisha utumishi, tunajiandaa kwa ajili ya kanisa la baadaye.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.